لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم. Jana tuliishia katikati ya aya ya 34. Inshallah tutaanza kidogo mwanzo, kisha tutaendelea pale tulipoishia. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ni wasimamizi juu ya wanawake. Maana mume ni msimamizi juu ya mke, baba ni msimamizi vile vile juu ya mabinti zake. Lakini hapa yazungumzwa habari ya mke na mume. Arijalu qawwamuna 'ala nisai, wanamume ni wasimamizi wa wanawake, yani wake zao. Yuadibunahunna, wanawanyosha katika adabu. Wayakhudhuna ala aidihim, na wanawanyosha na kuwashika mikono waende katika mwendo uliokuwa sawa sawa. Bima faddala Allahu, kwa vile alivyofadhilisha Mwenyezi Mungu na kufanya kwamba kuna ubora baadhahum, baadhi yao nao ni wanaume, ala baadhi, juu ya wanawake. Ubora huo bililmi, kwa ilmu, wal aqli, na akli, wal wilaya, na utawala. Wa bima anfaqu, na kwa kile walichokitoa wanamume, min amwalihim, katika mali zao, kwa ajili ya mahari na vile vile wajibu ulioko juu yao wa kulisha familia yao, mke na watoto. Fasalihatu, basi wanawake wema, minhunna, kati yao, kati ya hao waliolewa, qanitatun, wenye kuwatii waume zao, hafidhatun lilghaibi, wenye kujihifadhi wakati mume wake, yani waume zao hawapo. Bima hafidha Allahu, kwa kile alichokiamrisha Mwenyezi Mungu kuhifadhiwa. Haithu awsa alaihinna alazwaj, kwani amewahusia Mwenyezi Mungu wanamume kuwasimamia hao wanawake. Hapa ndio tulipoishia jana. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wanawake ambao au wake ambao munaogopea au mnachelelea nushuzahunna, kuasi kwao, kutokutii waume zao, isyanuhunna lakum, kuasi nyie, bi an dhaharat amaratuhu, kwa kudhihiri alama zake, faidhuhunna, basi wapeni waadhi, wakhofisheni na Mwenyezi Mungu.
Mfano wa kusema kwamba utii amri yangu, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, nitii mimi na unisikilize mimi katika yale ambayo yako katika haki na katika sheria, Sio mambo ya haramu. Fakhawifuhunna Allah, waogopesheni kwa Mwenyezi Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahjuruhunna, na wahameni, fil madaji, katika malalo, sehemu za kulala. Basi kama hasikii mke, unahama pale, unaonyesha ile ghadhabu yako, unalala kwengine. Ukuambia uhame chumba, umeambia uhame sehemu ya kulala, yani kwenye kitanda. I'tazilu ila firashin akhar, awahameni kwenda kwenye tandiko lingine. In adhharna nushuza, ikiwa wamedhihirisha kule kutokutii. Wadribuhunna, na wapigeni, darban ghaira mubarrahin, kipigo kisichotia alama wala kisichonyofoa nyama wala kisichokuumiza mfupa wala kisichokuwa kimepigwa usoni. In lam yarji'na bilhijran, ikiwa hawawezi kujinyosha kwa kuwahama. Fa in ata'nakum, iwapo watawatii, fima yuradu, katika hayo yanayotakikana, minhunna, kwao kuwatii nyie, fala tabghu alaihinna, basi msitafute kwao sabila, ni njia ya kuwaonea na kuwadhulumu. Tariqan ila darbihinna, njia za kuwapiga, dhulman, kwa sababu ya dhulma. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, kana awia, kuwa kwenu, aliyan, ni aliye juu yenu. Kama nyie mnajiona mko juu ya wake zenu, basi Mwenyezi Mungu yuko juu yenu zaidi. Kabiran, tena Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ukubwa wake ni zaidi ya ukubwa ulionao wewe juu ya mkeo. Hilo lazima mtu alijue. Hapa pana maelekezo kidogo. Masala ni kuwa mke hatii amri ya mumewe. Moja katika amri hiyo ni kuwa mume anamtaka mkewe, basi mke akakataa na hana sababu ya kisheria. Hii inaitwa uasi ndani ya nyumba. Pale mume anapomtaka mkewe kisha mke akakataa na hana udhuru wa kisheria, mfano hayuko kwenye hedhi wala haumwi ugonjwa wowote, basi tujeuri tu, basi huo unaitwa uasi. Mke kutokutii amri ya mume pale anapomwambia usitoke, yeye akatoka. Pale anapomwambia usiende nyumba fulani, akaenda, huko nako ni kutokutii amri, maana yake ni kuasi amri. Kwa hiyo wanavyuoni wamesema wanawake wanatofautiana. Wanawake wako aina mbalimbali na makabila mbalimbali. Kuna wanawake ambao ukiwatolea waadhi ukawahofisha, Mwogope Mwenyezi Mungu, hii ni haki yangu. Namna gani? Akamwelekeza, anaelewa na anarudi kwenye taa. Na kuna mwanamke mwingine haelewi mpaka umhame kwenye malalo, basi utafanya hivyo. Na kuna wanawake wengine haelewi chochote mpaka umpige. Yapo baadhi ya makabila duniani yako namna hiyo, ameshazoea yeye lazima apigwe. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alioa, sitaji kabila. Baada ya kuoa na kukaa na yule mke, ikawa baba mkwe wake hana furaha naye, mpaka siku moja ikatokea mkewe hakumtii, akampiga, akamtia manundu, kipigo ambacho katika sheria hakiruhusiwi, lakini alipompiga hivyo yule mke akaenda kwao kule kwenda kusema, yule mkwewe ndio kafurahi, akasema nimepata mkwe. Yako makabila namna hiyo. Sasa zimetajwa hatua tatu. Ima hatua ya kumwaidh, ikiwa waadhi anakubali, maana yake anatoka katika nyumba ambayo watu wameshika dini. Kwa hiyo ukimweleza habari za Mwenyezi Mungu anaelewa. Sio mwanamke unamwambia habari ya kuswali anakuambia mimi sijaja kuswali hapa, mimi hapa nimekuja kwa kazi moja tu, hii habari ya kuswali mimi haikuhusu wewe, niachie mwenyewe. Sasa huyo hajatoka katika nyumba ambayo huko kwao watu wanaswali. Ukichunguza utakuta baba yake, mama yake, ndugu zake hawaswali. Sasa ukimwambia kosa ni lako, umeenda kuchagua nyumba ile. Ukimwambia habari ya swala hakuelewi hata kidogo. Ukimwambia habari ya kumhofu Mwenyezi Mungu hakuelewi. Huyo hapewi waadhi. Hatua nyingine ya kumhama, hata kama utasema wewe unalala chini kwenye godoro, unamwachia yeye kitanda kile, hata ajali, anaona jambo la kawaida tu. Huyo kuhama hakumfai. Kuna mwingine lazima umpige ndio aelewe. Sasa kipigo cha sheria ni kile ambacho hakitoi alama kwenye ngozi, hakinyofoi nyama, hakiumizi mfupa, hakipigwi usoni, ndicho kinachoruhusiwa. Utakuta sheria imeweka kipigo kidogo mno, lakini bora zaidi kutokumpiga, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na wake 9, hajawahi kumpiga mke yoyote hata mmoja, na wale ni wanawake, pamoja na kwamba ni mama zetu, lakini ni wanawake, na wanawake kaida yao wana vitimbi. Qur'ani inasema inna kaidakunna adhim, hapana shaka vitimbi vyenu nyie ni vikubwa mno. Mwenyezi Mungu ndo anasema wanawake wana vitimbi vikubwa. Anaweza kuamua leo anataka kukuudhi, basi huwezi kufanya namna ile, atakuudhi. Na akisema leo anataka kufurahisha, huwezi kufanya vyovyote, lazima utafurahi. Kwa hiyo utakuta kama ile remote control ile ya kucontrol wewe uudhike au ufurahi iko mkononi mwa mkeo.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kupiga mke, na alikuwa na wake 9. Alikuwa na mtumishi Anas bin Malik. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, safari moja katumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasubiri, yule bwana alikuwa ni mtoto, akafika njiani akakuta watoto wenziwe, kama kwetu hapa anacheza mpira, lakini kule sijui kulikuwa mchezo gani, sijui mchezo wenyewe. Akakuta wenziwe wanacheza na yeye akaingia kucheza. Kashasahau kwamba katumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamfuata, akamkuta pale. Alipomwona Mtume akastuka. Mtume akamwambia usistuke, kafanye lile nililokutuma. Akaondoka. Siku nyingine amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lililokuwa muhimu, hakutekeleza. Akamwona pale, akamwita, akamwambia kama sikumhofu Mwenyezi Mungu, umeona mswaki wangu? Aliweka mswaki sikioni, ningekuchapa nao. Lakini hakumchapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote hajawahi kumchapa mtu, ila Umayya bin Khalaf katika vita vya Uhud ndio alimpiga na ndio ikawa sababu ya kufa kwake. Lakini kabla ya hapo mpaka kufa kwake hajawahi kumpiga mtu. Kwa hiyo ukiwa unaweza kuishi na mke ukaweza kuvumilia kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu atanipa watoto waliokuwa wema, watafanya mema, nitapata thawabu, nikifa wataniombea Mungu, hawa watoto watakuja kunifaa. Kwa hiyo hili tatizo la mama yao mimi nitalivumilia, basi wewe pepo yako itakuwa ni kubwa sana, nafasi yako ya kuwekwa peponi itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaudhiwa. Safari moja mama zetu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walipatana, wakakubaliana kwamba leo Mtume akija leo tunamwekea kikao. Kweli Mtume alipofika wakamwekea kikao. Naam, kikao hicho cha nini? Akasema, ya Rasulullah, wake za maswahaba wao wakienda vitani kule wakishinda wanapata ngawira. Katika hivyo vitu wanavyopata maswahaba, ndani yake kuna kuwa na mapambo ya wanawake, kuna kuwa na dhahabu. Dhahabu zile wanawapa wake zao, na sisi tunawaona tukikutana na wake zao tunaona wamevaa vitu vizuri, sisi mboni hatupati kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akawaambia, chagueni, mnaitaka dunia au mwaitaka akhera? Ikiwa mnaitaka dunia, basi niwapeni talaka, muishi na dunia yenu. Ikiwa mnataka akhera, muishi hivyo na kutaka mimi. Mimi ni maskini, na lau kama nataka utajiri Mwenyezi Mungu atanipa. Ni dua yangu mimi, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fil masakin, fi zumratil masakin. Ewe Mola wa haki, nihuishe nikiwa maskini na nifishe nikiwa maskini, na siku ya Kiyama unifufue pamoja na maskini. Kwa Kwa hiyo mimi sikuja duniani kwa ajili ya kutaka ufalme. Mimi Mwenyezi Mungu amenileta kwa ajili ya utume na dini ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mimi nitakuwa ni tajiri, nitakuwa na mamali mengi, maswahaba waliokuwa maskini watakuwa hali gani? Afadhali mimi niwe sawasawa na hawa maswahaba maskini. Basi wakasema tumetubia, wakamchagua mtume badili ya dunia. Kwa hivyo basi sio maana yake kwamba wanawake hawana vitimbi. Ukiweza kuvumilia na usiwapige, basi hivyo ndivyo wanavyotaka. Hivyo ndio mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ruksa, lakini sio kila ruksa utumie. Mbona yeye mwenyewe Mtume hakutumia? Wake za Mtume hawakuwa malaika, walikuwa binadamu kama hawa wake zetu. Tunaelewa vizuri kwa lugha hiyo? Basi ni vizuri zaidi kutokuwachapa, kuwapiga wake zetu, japo hii imo katika sheria na haikutajwa kwa daraja kwamba ufanye hiki kisha ufanye hiki kisha ufanye hiki. Hapana, haya ni mambo matatu yametajwa. Ndio maana imekuja wau, haikuja thumma, kwa sababu kuwatolea wadhi kwa yule mwanamke ambaye ukimtolea wadhi ananyooka, kumhama kwenye malalo unafanya kwa yule ambaye ukimhama anatengenea, na kumpiga pia hivyo hivyo. Lakini sheria imependa sana, sheria ya Kiislamu, mtu asimpige mkewe. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in khiftum, na iwapo mnachelelea, mnaogopea, yani alimtum, mkitambua, shiqaqa bainihima, pamepatikana khilafu na mpasuko baina ya mke na mume, hawa tena hawawezi kuishi, hawa wanagombana kila siku. Hatua gani inafanyika katika Uislamu baina zaujaini, baina ya mke na mume? Fabaathu, basi tumeni kwao hakaman, mwenye kuhukumu aliye mwadilifu, min ahlihi, katika upande wa jamaa zake mume, wa hakaman, na hakimu, min ahliha, katika upande wa mke. Kisha yule mume na yule mke, kila mmoja atampa ruksa yule hakimu kutengeneza kwa namna anayoona yeye inaweza kutengenea, au kutoa talaka, watatoa wao, wanapewa ruhusa. Kwa hiyo anakuja mtu mzima upande wa mume na mtu mzima upande wa mke, watu waliokuwa waadilifu wenye hikma. Lazima nia yao iwe ni kutengeneza, nia yao iwe ni kutengeneza. Ikiwa nia yao mmojawapo nia yake ni kuharibu, hakutengenei kitu. Wao wanataka tangu mwanzo iwe wanataka nia yao, tunataka hii ndoa Mwenyezi Mungu aijalie idumu, ndio watu hao ndio wakutanishwe. Inasema Qur'ani, yurida, ikiwa wanataka au hakamani au mahakimu wawili, islahan, yani nia yao ni kutengeneza, basi yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawawafikisha baina yao.
Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akiletewa kesi ya mke na mume wana ugomvi baina yao, basi uchagua umwambie yule mume, chagua yule hakimu unayemwona wewe ni mwadilifu katika jamaa zenu, na anamwambia yule mke, chagua hakimu aliyokuwa ni mwadilifu katika jamaa zako. Kisha anawaita Sayyidina Umar bin Khattab wale mahakimu, anawaambia mcheni Mwenyezi Mungu, tengenezeni nia zenu, nia yenu iwe ni kutengeneza jambo hili ili hawa ndoa yao isivunjike. Tunafahamu vizuri. Kisha wakitengeneza wakashindwa, wakavunja ndoa, Sayyidina Umar bin Khattab huwapiga bakora, kwa sababu Qur'ani haisemi uongo. In yurida, iwapo anakusudia hao mahakimu wawili islahan, kutengeneza bidhati, yuwafiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawafikisha baina yao. Ndio maana utakuta yule hakimu aliyekuwa mwadilifu anamwambia yule mke, sikiliza, hayo yote yaliyopita hayo yateme hapa, tema mate hapa, yaishe hapa. Na wewe mume anaambiwa yote yaliyopita hapo, basi nenda pale kateme mate, ndio amekwisha hayo mambo. Tuachieni sisi haya, tunaemeza sisi yote baina yenu. Sasa murudi muishi kwa amani, musameheane, mupendane kama mlivyokuwa mwanzo wakati mlipooana. Mlaanini shetani, muishi vizuri. Wanasema maneno ya hikma ambayo yanapelekea wale mke na mume kuona jambo hili ni jambo la maana. Bora sisi tukae tupate kuangalia watoto wetu. Tukiachana sisi, hao watoto ndio watakaopata tabu. Na mara nyingi katika sheria inatajwa, ukimwona mke anadai talaka, basi kuna neno, kuna anayemfundisha huko huko anapoenda kwao huko, kuna mtu anamfundisha, ima atakuwa ni mama yake au mama zake wadogo au dada zake au shangazi zake. Siku zote mwanamume hata akiwa kaka yake hamfundishi mke wa mtu ambaye ni dada yake yeye kuvunja ndoa, kwa sababu anajua yule ndoa yake ikivunjika mzigo utanikalia mimi. Tangu mwanzo hafundishi neno hilo. Sasa inatakiwa wale wafundishwe katika kutengeneza kwamba ni kitu gani kinachoharibu. Wewe maneno haya umeyapata wapi? Mboni unasema maneno sio? Sisi tumekuja kutengeneza, wewe unataka kuharibu. Kakufundisha nani maneno hayo? Haya yatupe hayo, nitii mimi. Mimi ni ami yako au ni nani? Ataeleza. Tunaelewana vizuri hapo? Ndio Mwenyezi Mungu anayatengeneza. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu kana awia kuwa aliman, mwenye kujua katika nyoyo zenu muna nini nyie watengenezaji. Tena najua bikulli shay'in, kila kitu, khabiran, ni mwenye kujua ya ndani na ya nje, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu kama nia yake ni mbaya, ndoa haiwezi kutengenea. Nakumbuka mimi safari moja nimeletewa kesi, nikamwambia mimi mbona sipendi kesi hizo kuzihukumu, lakini kwa vile ni jambo la dini, ngoja nije kuwasikiliza. Yule mke anasema mumewe anamwonea, Kwa hiyo baba yake akamwambia, weka hapa, sijashindwa kukulisha mimi. Kwani mke anahitajia chakula tu, ana mambo chungu zima anahitajia. Kisha amekuja yule mume kumchukua mkewe, anamwambia kwamba wewe umemokota njiani huyu, si alikuwa anakula hapa, nenda zako bwana, akamfukuza. Sasa ikiwa mule ndani baba hana uadilifu, anafuata maneno ya kuvunja ndoa, basi hapo kutengeneza ni tabu sana. Sharti iwe baba amesimama kutengeneza ndoa ya binti yake, iwe kama anataka kuharibu, anakuwa mara nyingi anakuwa ni mama. Mama ndo anamtia maneno yule, wewe nakufanyia hivi, usikubali wewe, utakuwa mpumbavu. Anamwambia maneno chungu zima, lakini baba siku zote kazi yake ni kutengeneza. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa haya. Waabudu llaha, na mwabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili wafanyieni wema. Wabidhil qurba, na waliokuwa jamaa zenu pia wafanyieni wema. Waliyatama, na mayatima ni wajibu kuwafanyia wema. Walmasakin, na maskini. Waljari dhil qurba, na jirani aliyekuwa karibu. Waljari junubi, na jirani aliyekuwa mbali pia hukuambiwa kwamba umfanyie ubaya, unatakiwa umfanyie wema. Wasahibi biljambi, na aliye ubavuni mwako, yani mkeo. Wabni sabili, na mtu alokatikiwa njia. Wama malakat aimanukum, na wenye kumilikiwa na mikono yenu kama kuna watumwa. Alhamdulillah, hivi sasa hakuna utumwa. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, la yuhibbu man kana mukhtalan, hampendi Mwenyezi Mungu mtu mwenye kiburi, fakhuran, mwenye kujifakharisha juu ya watu kwa kile alichopewa na Mwenyezi Mungu. Haitakiwi kabisa, katika tabia mbaya kabisa zilizokatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu ni tabia ya kiburi. Kiburi hakijengi, siku zote kinaharibu. Maana ya kiburi katika sheria ya dini ni kuikataa haki, kama mtoto kukataa kumwamkia aliyemzidi umri, ima au cheo kama baba yake mdogo au mjomba wake, hamheshimu, basi kile ni kiburi, maana yake anaikataa haki. Na fakhura ni kujifakharisha kwa Mwenyezi Mungu amekupa mali kidogo, na mali inakuwa mkononi tu, inaweza ikakaa, inaweza ikaondoka. Ikawa mtu anafanya namna ya kujifakharisha kwa wale wasiokuwa nacho. Qur'ani inakataza neno hilo, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekataza. Tunaishia hapo katika aya ya 36 inshallah taala.